Basi natumai wewe ni mzima. Mungu amependezwa injili ya Yesu Kristo ihubiriwe mahali hapa. Nakushukuru Mungu wa Abrahamu, wa Isaka na Yakobo, sifa na utukufu ni zako Bwana. Asante kwa neema na rehema uliyotupatia jioni ya leo Bwana. Nenda ukaongea na nafsi zetu Bwana, sawa na inavyokupendeza. Na ni kwa jina lake Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu. Amina. Ya ukiangalia kitabu cha Wagalatia 5 mstari wake ni wa 19. Wagalatia 5 mstari wake ni wa 19. Basi matendo ya mwili ni dhahiri, nayo ni haya. Basi matendo ya mwili ni dhahiri, nayo ni haya: uasherati, uchafu, ufisadi, kuabudu sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, husda, ulevi, ulafi na mambo mengine yanayofanana na hayo. Nawaonya kama nilivyokwisha kuwaonya kabla, kwamba watu watendao mambo kama hayo. Nawaonya kama nilivyokwisha kuwaonya kabla, kwamba watu watendao mambo kama hayo hawataurithi ufalme wa Mungu. Mungu anasema wale watu ambao hawataurithi ufalme wake. Ameandika matendo. Mungu ameandika baadhi ya matendo. Mungu ameandika baadhi ya matendo. So Mungu anataka ujichunguze jioni ya leo. Jichunguze. Jichunguze usiku wa leo. Uangalie moyo wako, kweli mimi niko kwa haya matendo? Na kama unaogelea kwa haya matendo, basi uko mahali hatarini sana. Mungu anasema uko mahali hatari kwa sababu uko mahali ambapo ukifa unaingia kwa ziwa la moto milele. Waingia kwa ziwa la moto milele. Haya ni matendo unafanya. Basi matendo ya mwili ni dhahiri, nayo ni haya: uasherati, uasherati, haujaoa, unalala na mwanaume, unalala na mwanamke, huo ni uasherati. Umeoa, unatoka kwa ndoa yako, unaiacha ndoa yako. Umeolewa, unamwacha mume wako, unamdanganya, unakuja huku, unakuja na kijana mwingine, unakuja mnazini. Umeoa, unamdanganya mke wako, umetoka kazini, baada uko kazini, kumbe uko huku unazini, unazini, unazini. Mungu anakuona, Mungu anaandika chini. Mungu anakuambia kabla hajachukua pumzi yake, anakuambia geuka kwa njia hiyo, wachana na hiyo. Kuangalia pornografia pia ni mojawapo ya zinaa. Mathayo 5 mstari wa 27 na 28. Yesu anasema mtu yote ambaye anamwangalia mwanamke, mtu yote ambaye anamwangalia mwanamke kwa njia ya kumtamani, amezini naye kwa moyo wake. Unapoangalia pornografia, unatamani kwa moyo, unazini. Haina tofauti na mtu ambaye amechukua kahaba akazini naye. Uasherati. Mungu apendezi na uasherati. Nenda uolewe. We, nani? Wewe. Umeoa wewe? Mbona uolewi? Mbona uowi? Na kama umeoa, watafuta nini nje? Situlie kwa ndoa yako. Uchafu. Mungu anasema uchafu. Uchafu. Utoaji wa mimba ni uchafu. Uchafu. Mungu apendezi na uchafu. Dhambi zozote zile za nje na za ndani ni uchafu. Ufisadi. Mungu apendezi na ufisadi. Kama uko kwa ufisadi, kiri mbele za Mungu, achana nayo. Ufisadi yoyote, umeajiriwa, unaiba mali, unaenda unauza nje, huo ni ufisadi. Mungu apendezi na hiyo. Wagalatia 5:19, ufisadi. Kuabudu sanamu, mtoto ambaye anainamia sanamu ya Maria, mtoto ambaye yuko kwa ibada ambayo inahusiana na kuinamia sanamu ya Maria, huyo mtu akifa anaingia jehanamu. Ondoka huko haraka upesi. Ondoka huko haraka upesi. Kama kuna mojawapo ya dhambi ambayo Mungu anachukia ni kuinamia sanamu ya Maria. Waisraeli walipotoka Misri waliinamia sanamu, waliinua sanamu ya ndama. Mungu alifuta majina yao katika kitabu cha uzima katika Kutoka 33, samani, Kutoka 32, 32, Exodus 32:32. Waliinua ndama, Mungu akakasirika. Mungu akasema aliyenitendea dhambi ndiye nitakayemfuta katika kitabu changu. Geuka kutoka kwa hiyo, tubu. Kutubu ni kuachana nayo, kutubu ni kukiri, kutubu ni kubadilisha mwenendo wa maisha yako machafu. Kutubu ni kugeuka kwa njia mbaya. Yohana 3 mstari wa 16, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu. Ulimwengu ni moyo wako, ulimwengu ni moyo wangu. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa kipekee. Mwanawe wa kipekee ni Yesu Kristo.
Hata akamtoa mwanawe wa kipekee. Mwanawe wa kipekee ni Yesu Kristo, ili kila muaminie Yesu Kristo asipotee, bali awe na uzima wa milele. Mungu anakuambia geuka kwa njia mbaya, geuka kwa ulevi, geuka kwa zinaa, geuka kwa chuki, geuka kwa faraka, geuka kwa matukano, geuka kwa masengenyo, geuka kwa kiburi, geuka kwa faraka, geuka kwa njia zote mbaya. Weka imani kwa damu ya Yesu Kristo, dhambi zako zioshwe. Mungu aondoe dhambi, Mungu amweke Kristo ndani, Yesu awekwe ndani, uwe mtakatifu, uishi maisha matakatifu. Nakushukuru Mungu wa Abrahamu, wa Isaka na Yakobo kwa neno lako mahali hapa. Tuliosikia, waliosikia wajalie toba na imani katika Yesu Kristo. Nenda ukatoe dhambi ya Adam na ukatoe uovu wote Bwana, kwa damu iliyomwagika pale msalabani Golgotha Bwana. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba tukiamini, amina.